Kesi namba 2 ya uhujumu uchumi ya mwaka 2022 inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wanne imefikishwa mahakamani hapa hivi leo tena katika mahakama ya hakimu mkazi Moshi kwa ajili ya kutajwa. Kesi hii imefikishwa mahakamani hapa kubwa leo ikiwa ni kutaka kufahamu maamuzi ya mahakama juu ya ombi la upande wa mawakili wa utetezi wakiomba mahakama hii kuwaachilia huru watuhumiwa hao mpaka hapo upande wa mashtaka utakapokamilisha upelelezi kutokana na kesi hii kufikishwa kwa mara ya saba hivi leo mahakamani hapa, huku upande wa mashtaka wakisema kwamba bado upelelezi haujakamilika. Mahakama hii ya hakimu mkazi mjini Moshi imetupilia mbali ombi hilo la upande wa utetezi ambalo walilitoa siku ya tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka huu, wakiomba mahakama hii iwaachie huru Lengai Ole Sabaya na wenzake wanne mpaka hapo upelelezi utakapokamilika. Ombi hilo limetupiliwa mbali hivi leo na hakimu mkazi mfawidhi Salome Mshasha akisema kutokana na mahakama hiyo kutokuwa na mamlaka wala kibali cha kusikiliza kesi hii, haiwezi kutoa uamuzi wowote wala kuamuru upande wa mashtaka kuharakisha kesi hiyo na hivyo kutupilia mbali ombi hilo. Baada ya kutoa hoja hiyo, upande wa utetezi waliendelea kuiomba mahakama kwamba waiamuru upande wa jamhuri kuendelea kuharakisha upelelezi ili washtakiwa waweze kupata haki yao, ikiwa ni pamoja na kujua mwenendo mzima wa kesi yao na nini ambacho kinaendelea. Baada ya hapo, hakimu mfawidhi ameitaka pia upande wa jamhuri kuwa serious na upelelezi, kwani si vyema kesi kurudi mara kwa mara mahakamani hapa ikiwa haijajulikana nini ambacho kinafuata, na watuhumiwa wameendelea kurudi mara kwa mara huku wakiwa hawajui nini hatima yao. Sabaya na wenzake wanakabiliwa na mashtaka saba likiwamo kosa la uhujumu uchumi, kuongoza genge la uhalifu pamoja na kujihusisha na vitendo vya rushwa. Mnamo Juni 1 mwaka huu, Sabaya na wenzake wanne walipandishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Moshi na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU na kusomewa mashtaka yanayowakabili mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Salome Mshasha. Washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni Sylvester Nyegu, John Aweyo, Nathan Msuya pamoja na Ante Rasei. Kesi hii imeahirishwa mpaka siku ya tarehe 12 mwezi wa 9 itakaporudi hapa tena kwa ajili ya kutajwa. Je, nini ambacho kitaendelea? Je, upelelezi utakuwa umekamilika siku hiyo? Tusubiri tuone. Lakini upande wa mashtaka wamesema kwamba mpaka siku ya tarehe 12 upelelezi utakuwa umekwisha kamilika. Mimi naitwa Elia Peter nikiripoti kutoka hapa mahakamani, na hii ni Wasafi Media.